Kwenye mitambo. Mfumo huu ambao unaongozwa na muungano wa madaktari wa mifugo humu nchini unahusisha kuweka mifugo hawa vibano kwenye masikio, vibano vyenye nambari na ambavyo vinaweza kutambulika kwa njia ya elektroniki. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Wizi wa mifugo nchini Kenya umekuwa hali ya kawaida haswa kwa jamii za wafugaji. Jamii za Wapokot, Samburu na Masai katika maeneo ya Baringo, Laikipia na pia Turkana zikisajili visa vya kutatanisha kila mwaka. Lakini ni ukurasa wa vita na vifo utakaofungwa kutokana na mfumo mpya wa kutambua na kusajili mifugo kwa njia ya elektroniki. Mfumo ambao unaendeshwa na muungano wa madaktari wa mifugo nchini Kenya.
To be able to minimize illegal livestock movement, which comes with cattle rustling. And by having the illegal movements, we all know that it comes with spread of diseases. And these diseases spread, and us as a country not being able to show that we have initiatives to control these movements really hinders our potential to do trade with other countries.
Mfumo huu utakuwa ni wa pili kutumika, wa kwanza uliojulikana kama boluses ukipata upinzani mkubwa zaidi kutoka kwa wafugaji, kwani ulishuhudia mifugo wengi kufariki kutokana na kifaa kilichoingizwa tumboni mwa mifugo hao. Lakini mfumo huu ni tofauti kabisa, kwani utahusisha mifugo kuwekwa vibano kwenye masikio yao. Vibano vyenye nambari ya kipekee na vitakavyosomwa na kifaa hiki kinachojulikana kama RFID reader ama ukipenda Radio Frequency Identification.
Once the reader reads, it communicates through our database using Bluetooth. The Bluetooth gets that number, and that way we minimize a lot of errors that you can use when you are reading using your eyes. Once the data is in the database, we then, using our technical staff who are thoroughly trained, enter key details about the livestock.
Sio jina pekee la mmiliki wa mifugo huwa na maana katika kuandikisha taarifa hii kwenye mfumo wa programu hiyo, kwani hali ya afya ya mifugo na iwapo ni wa maziwa au la huwa pia yenye maana. Ni mfumo ambao utawasaidia wafugaji wengi wanaofuga ng'ombe wa nyama, kwani mara nyingi ni ng'ombe hao ambao huibwa.
Hii itakuwa mzuri kwa sababu exactly utajua area ile ng'ombe imeenda.
Kufikia sasa wafugaji katika kaunti ya Laikipia ndio watapata kufurahia mfumo huo ambao kufikia sasa umegharimu takriban shilingi milioni 10. Lakini ni kiwango cha pesa taslimu ambazo zitaongezeka wakati ambapo mfumo huo utazinduliwa rasmi humu nchini. Raquel Muigai, KTN News.
Mzozo unaohusisha usimamizi wa hospitali ya kimisheni ya St Mary's hapa Nairobi sasa umechukua mkondo tofauti.